Hapo?
Sio kitu, sio gomvi, sio ilitokea tu. I think ilifika muda ambao tukaona kwamba kila mtu aliona sasa hivi ngoja mimi nijaribu sehemu nyingine. Na kwa hiyo tukakubaliana tu hivyo, lakini ni watu ambao sikuachana nao kwa ubaya wala kwa ugomvi. I think tu ilifikia point kwamba mimi niliona it's time mimi nikajitoa and wao wakaridhia, kwa so mbaya.
Na ukikutana na mtu anasema kwamba nini aliweza kuondoka pale Free Nation baada ya mahusiano na Nay wa Mitego kuweza kuvunjika, unamwambia nini?
Kwani mahusiano yakivunjika ni huku mnagombana? Alafu kitu ambacho watu hawajui ni kwamba mimi Nay alikuwa ni kama boss, lakini kuna mtu mwingine alikuwa ananisimamia. So ingekuwa ni ningeweza kuendelea kufanya kazi chini ya Free Nation kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anasimamia kazi zangu tofauti na Nay. Kuna mtu ambaye alikuwa ana make things happen, yani alikuwa anafanya vitu vyote vinafanyika, vina hivyo, mnaona hizo video, sijui hizo audio zinazotoka na rekodi zote zilikuwa zinatoka. Kuna mtu ambaye alikuwa anasimamia tofauti na Nay. Yeye Nay alikuwa tu labda anaambia bwana, sisi siku fulani tunatoa nyimbo. Okay, fine. Lakini kuna mtu mwingine tofauti ambaye alikuwa anasimamia hizo kazi zangu. Yeah.
Lakini watu wa karibu wa Nay walikuwa wanakuita Shemela.
Unaweza ukamuita mtu yote shemela, mmoja anaweza akamuita mtu pasivisha. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana sana.
Uhusiano pale haukuwepo.
Ulikuwepo ukaisha, maisha mengine
Mahusiano yalikuwepo.
Maisha mengine yakaendelea. Of course, wewe unajua ni kitu ambacho tulikuwa tukifichi, kilikuwa kiko open, siwezi kukataa. Lakini ikafika mahala kwamba tukasema okay, sasa hivi kila mtu hivyo mambo yanatokea.
Na ndio hapo hapo pia ukaweza kuondoka Free Nation.
Kama ulikuwa ukinifuatilia before, mimi nyimbo yangu ya mwisho nilitoa 2021, nimesema miaka mitatu nyuma. Mimi naye nimekuja kuachana naye sijui ushapita mwaka huko, sijui miaka. Kwa hiyo mimi sijaacha kutoa nyimbo because kwa sababu hiyo kwamba nimeachana na Nay, no. Sio kweli. Kwa hiyo sio sababu.
Ila bado tunawasiliana naye, si ndio?
Hapana, hatuna mawasiliano. Ikitokea of course tumekutana, ni watu ambao mambo poa hivyo maisha, lakini so hatuna mawasiliano yale kusema kwamba eti nawasiliana naye hivyo. No.
Mara mwisho kwa nini mmewasiliana ilikuwa lini?
Mara ya mwisho tumewasiliana ilikuwa mwezi uliopita I think. Kama sio mwezi basi miezi miwili iliyopita. Yeah.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.